Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Walinazi, semaji la Coastal Union. Tuko naye hapa kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yameendelea kujiri ndani ya klabu hiyo. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera iko hapo Amani Ndimbo, Hussein Diego. Vipi Kontawa?
Safi.
Uko vizuri?
Mbona cheka? Mbona cheka?
Nafurahi kukuona kaka.
Umefurahi nini?
Kitambo Dar es Salaam sijakuona.
Kitambo Tanga raha.
Tanga raha eh? Tanga waja leo?
Kuondoka Majaliwa. Unajua ukiingia Tanga ile hamu ya kuondoka wewe mwenyewe unakuwa huna, unasahau kwanza. Mkenge alikuja na amani, mimi niliolazimisha wanapanda basi naomba nendeni kwenu Dar es Salaam.
Wamegoma.
Wamegoma. Huyo hapo mkunga muulize.
Nasikia huko wali robo nazi 26.
Nazi 26, maharage nazi, mchuzi nazi. Sasa kuna wataalamu wetu mmoja, zile karanga mbichi atuli kama sungura. Zile zinatoezwa kwenye nazi zile na sukari juu na chai ya nazi.
Wewe ndio. Bwana huko umepata jiko nini Diego?
Jiko ninalo.
Jiko unalo, umeondoka nalo.
Sasa nilifanya nimelihamishia.
Ah!
Niambie baba.
Shwari. Bwana Diego, nimeona barua kutoka kwenye uongozi wa Coastal Union tayari bwana kocha amesha achia ngazi. Mechi tatu tu tayari kocha ameondoka.
Kweli jana usiku tumetoa taarifa kwa umma kuhusu kuachana na mwalimu mkuu Ali Mohamed Amir, na taarifa ambayo imejitosheleza kwa namna yake. Imeeleza kwamba tumeachana naye kwa makubaliano ya pande zote, yani upande wa Coastal Union na upande wa kocha Ali Amir. Tumekubaliana kwamba sasa inatosha. Lakini pia taarifa imejieleza vizuri kwamba muda mchache ujao tutatoa taarifa kuhusu mabadiliko na muundo wa benchi la ufundi.
La ufundi.
Maana yake ni kwamba tutatoa taarifa ya kocha mpya anayekuja kurithi mikoba ya Amir pamoja na mabadiliko ya benchi la ufundi kama yatakuwepo. Kwa hiyo ni kweli asilimia zaidi ya 100 tumeachana na mwalimu Ali Mohamed Amir, na sasa kikosi cha Coastal Union kupitia uongozi wetu, muda mchache ujao, hatuna muda mrefu sana, tutakwenda kumtangaza kocha mpya ambaye atakwenda kurithi mikoba hiyo.
Pengine Hussein, ni kitu gani ambacho mmekiona cha tofauti mbali na uongozi tu ama benchi la ufundi? Kitu gani ambacho mmeona pengine kinakwenda tofauti ndani ya klabu?
Kwenda tofauti ambako mpaka tukaamua kusitisha kandarasi na mwalimu.
Ndio.
Unajua kuna msemo unasema densa mzuri ni yule anayejua wakati sahihi wa kushuka stejini, sio?
Kweli kabisa.
Tumekaa na mwalimu mezani, tumefanya assessment ya kiufundi, uongozi pamoja na kocha Amir. Yeye mwenyewe ameridhia bana, sasa inatosha kwa michezo hii ambayo nimeiongoza Coast. Naomba niachie ngazi, na viongozi pia wameridhia. Kwa makubaliano ya pande zote mbili kandarasi imevunjwa. Ni kutokana na ile assessment ambayo tumeifanya kuona kwamba tunahitaji mwalimu mwingine hapo, tunahitaji benchi la ufundi la aina tofauti kwa ajili ya timu yetu kuwa na matokeo mazuri zaidi kiwanjani. Ila hii haimaanishi kwamba mwalimu Amir ni kocha ambaye hafai kufundisha ligi kuu ama ni kocha ambaye hana viwango. Tunaheshimu sana uwepo wake, tunaheshimu sana alichotufanyia, tunathamini mchango wake wa michezo ambayo ameiongoza Coastal Union. Ni mwalimu wa daraja la juu, lakini kwa maslahi mapana ya taasisi tumeona inatosha, na yeye mwenyewe amekiri hilo. Kuna haja ya kuleta mwanga mwingine kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye ligi kuu NBC. Tumecheza michezo mitatu mpaka sasa. Tumeshinda mmoja dhidi ya Prison, tumepoteza dhidi ya JKT, tumepoteza dhidi ya Dodoma Jiji pale kwenye dimba la Jamhuri. Inatosha kukupa picha tunakwenda kuwa na msimu wa aina gani wa ligi kuu ya NBC. Kuanzia hapo lazima tufanye mabadiliko kwa haraka, kwa werevu wa hali ya juu, kuyaendea mambo kitaalam, na tumefanya hivyo, na muda sio mrefu tutatangaza kama vile ambavyo barua ilijieleza kupitia kwa katibu mkuu Omari Ayub. Tutatoa pia taarifa nyingine ambayo itatambulisha sana mabadiliko mazima ya benchi la ufundi.
Kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa Coastal Union lakini hatuwaoni wakipata nafasi za kucheza kama Adam Salamba, Gwalala. Nini hasa kinaendelea Diego?
Wote wapo kambini ya wachezaji. Nianze na Gwalala. Gwalala alimaliza msimu uliopita akiwa na majeraha ya goti, akafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo msimu huu ulivyoanza, kocha wa fitness alimwangalia, hakuwa fit Gwalala 100%. Anahitaji muda zaidi wa kucheza. Hata akiwa mazoezini unamuona anavogonga anaogopa kwa sababu ni kiungo mkabaji yule. Anahitaji muda wa kuwa fit zaidi, na akirudi tusimuone akiwa na majeraha. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Coastal Union. Ni miongoni mwa mafundi tuliokuwa. Unajua kuna wale kiungo mkabaji ambaye ni soft touch, sawa eh? Kiungo ambaye anakaa na mpira anavyotaka yeye, anapunguza, anacheza, anainua macho, anatupa kule, ile nipe nikupe raha tupate. Unasijui unajua hiyo?
Nipe nikupe raha tupate wote.
Raha tupate. Ujaja mkwakwani wewe ndio maana hujui. Hiyo inaitwa kulu kutata mantetere hiyo.
Takuja kaka.
Tata. Hizo sana anapiga Gwalala.
Unasemaje, uko vizuri?
Sasa yule hajawa fiti. Kwa hiyo mwalimu alimuangalia akasema Kidogo huyu tumpe muda azidi kuwa fit na akiwa sawa atarudi uwanjani. Kwa hiyo soon inshallah Gwalala akipona 100% mashabiki wa Coastal Union watamuona uwanjani. Kuhusu Adam Salamba, ni mipango ya mwalimu Ali Ameir. Kwenye kikosi chetu tuna washambuliaji wa juu zaidi ya watatu. Tuna Makambo, tuna Mabad, tuna huyo uliomtaja Adam Salamba na vijana wengine ambao wametoka under 20 ambao tumewapandisha wanaweza kuwa bright kutumika kwa baadaye kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anafanya machaguzi nani sahihi wa kumtumia kwa michezo ambayo alikuwa yeye anaiendea. Akamuona Makambo anafaa, akamuona Mabad anafaa, anamtumia Mabad pembeni na Makambo anafanya partnership, tunacheza. Kwa hiyo kama mwalimu ingempendeza kumtumia Makambo, kumtumia Salamba, mngemuona kwa michezo ya ligi kuu NBC. Lakini kwa taarifa ambayo imetoka hivi na mwalimu tayari ameshaondoka, mwalimu atakayekuja akipendezwa na uwezo wa Salamba mtamuona uwanjani. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekaa kiufundi zaidi ambalo sisi hatuwezi kuliingilia. Ni jambo ambalo liko kwenye mikono ya mwalimu, na mwalimu ana uhuru wa kufanya selection ya wachezaji anataka kuanza nao.
Tunapoizungumzia Coastal Union, ni timu ambayo imetoa sana vijana wengi ambao sasa hivi wanacheza timu kubwa. Kuna Abdul Sopu ametoka huko, lakini yupo Semfuko ambaye sasa hivi yupo klabu ya Simba. Pengine mchezaji kama Semfuko kukosekana ndani ya kikosi chenu, unaona kuna namna kama kuna vitu vijakaa sawa au kipi ambacho mnakimisi kwa Semfuko?
Tuna uhusudu sana uwezo wa Semfuko. Aliitumikia Coastal kwa mahaba makubwa na kiwango cha hali ya juu. Ni kijana mwenye kipaji kubwa sana cha kucheza mpira. Ni kiungo mkabaji daraja A. Ilikuja ofa kutoka Simba ambao wamemchukua, viongozi wakaridhia, wakafanya biashara, Semfuko akaenda Simba. Kuhusu kumisi Semfuko kwamba kuna kitu tunapwaya akiwa hayupo kwenye kikosi chetu, hakuna ambacho tumekihisi mpaka sasa, kwa sababu kwenye eneo lake kuna Geoffrey Manyasi anacheza pale, lakini kuna kiungo anaitwa Khelfini Mduni anashuka kupatna na Geoffrey Manyasi kama deep six. Wacha hiyo, nina international Congolese Kiala Lasa, kiungo fundi kabisa huyu, mgumu alafu mwepesi.
Hatari.
Yaani mgumu alafu mwepesi, Rastamani yuko katikati ya uwanja.
Alafu mwepesi
Kwa hiyo tumeleta mabadilisho ambayo hatutajutia chochote baada ya kufanya biashara ya Semfuko, na tunatarajia kufanya biashara ya hawa pia ambao tuliokuwa nao. Ni kawaida yetu sisi kutoa vipaji na kuzalisha vipaji na kukuza vipaji.
na vipaji sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sisi tunahofia wala hakuna pengo la Semfuko ambalo tumeliona. Kupoteza hii michezo miwili ni kutokana na wapinzani tuliokutana nao. Lazima uheshimu pia maandalizi yao.
Ubora wa wapinzani.
Tumekutana JKT, alikuwa na timu nzuri, wamecheza vizuri, tunaheshimu. The same to Dodoma, tunawaheshimu sana kwa kiwango walichokionyesha dhidi yetu, lakini haimaanishi tunapoteza kwa sababu ya wachezaji ambao tuliwatoa msimu uliopita. Hapana, tunaamini kwenye marekebisho tuliyofanya, usajili tuliofanya. Tunataka tu mwalimu sasa afanye jukumu lake kwa asilimia zaidi ya 100.
Maswali yamekuwa mengi. Ni lini Coastal Union itarudisha yale makali ambayo tulikuwa tunayafahamu? Hii kweli ni Coastal Union?
Hatuna siku nyingi sana kuondoka kwenye haya matatizo ambayo nyie mnatuuliza sana. Ngoja nikupe elimu moja ndogo.
Ndio.
Waarabu wenyewe wanasema ilmu.
Alim.
Mkunga niko sawa hapo eh? Ilmu eh? Ilmu. Ilmu muntafa bihi, elimu yenye manufaa. Mkunga kanipa hiyo.
Ndio.
Sisi ni timu ambayo tunaweza kubounce back kwenye matatizo yetu. Yaani ikitokea shida tunaweza kubounce back, kuondoka kwenye matatizo na kwenda kwenye raha na mafanikio mazuri.
Sahihi.
Nikurudishe nyuma kidogo. Msimu juzi tumeanza hivi hivi, chechemee chechemee, top 4 tumemaliza.
Ndio. Nakumbuka.
Tumeenda kimataifa, kombe la shirikisho na Bravos, haikuwa bahati yetu, tumerudi nyumbani.
Mkarudi nyumbani.
Msimu juzi tumeanza hivi hivi, watu wakasema tunashuka daraja na nini, Mbombela, unajua tena nyie maneno ya kimpira. Tumebaki ligi kuu NBC, nafasi haikuwa nzuri sana, lakini hatukushuka kama ambavyo wengi walikuwa wanazungumza.
Wanazungumzwa.
Msimu huu pia tunaanza hivi, lakini haimaanishi tutamaliza hivi. Hichi kinachotokea ni sehemu ya mpira wa miguu. Tunakubali, tunaangalia kwa makini nini cha kufanya, tunaanza kufanya mabadiliko taratibu kuhakikisha tunarudi kwenye sehemu nzuri. Hatuna muda mrefu sana, Tanga inakuwa na raha sana Betha.
Acha bwana.
Yaani kuna burudani zitapatikana pale Mkwakwani. Wallahi mimi naumia hata nikifikiria.
Unaumia.
Naumia yani kwa raha na, yani nasikia maumivu ya hali ya juu kwa sababu ngoja nikutajie squad list nilionayo.
Imagine yani ninavyokuwa. Semaji. Twende kazi.
Alafu imagine vitu vya mwalimu vimekaa. Na kipa anaitwa Wilbol Maseke.
Seke huyo.
Hamjamuona Premier huyo. Anacheza chuma ujue. Chuma anacheza bwana mdogo ambaye msimu uliopita alitupa clean sheet 7 kwa msimu mzima, ametoka under 20. Tuseme wewe mwenyewe uchague yoyote kati ya wawili anza nao.
Yoyote kati ya Wilbo, Maseke au Faris.
Yote yule.
Anza na yoyote, ndo makipa wetu wa senior team hao. Sawa eh? Upande wa kushoto na Oviedo.
Oviedo, mtaalamu kabisa huyo.
Mtoto anamwaga maji paka DAWASA waandika barua.
Acha.
Uharibifu wa maji Tanga.
Umeipigaje hiyo?
Nakwambia wanaandika barua, yani anamwaga maji paka tope linamwagika Oviedo.
Mpaka DAWASA wa mwaga maji.
Upande wa kulia nina mtoto anaitwa Aidan, mdogo kabisa. Fullback ya mpira, tough, aggressive, anapiga pasi, anaingia, anapanda na kushuka kwa wakati. Nyuma na Christopher Oruchum na Seleman Sale kutoka Zanzibar, pure talent, kijana mdogo miaka 20 tu, lakini uwezo wake wa kukaba, akili kubwa kama nyumba.
Tayari.
Pale pale nina Harubu eneo hilo hilo na Ali Zonzi, chagua wewe aanze nani. Deep 6 na Geoffrey Manyasi na Kialalasa namba 8.
Yeyote aanze.
Namba 10 anacheza mtaalamu Khelifini Amdun, mwepesi kama bamia, anapiga pasi vibaya. Mimi kiufupi sijawahi kuona.
Tangu uanze kufuatilia mpira.
Sijaona kwa sababu kiungo ambaye nafikiri watanisaidia pia watazamaji kupitia PMTV, kuna wengi ni wanauelewa kuhusu uchambuzi. Mchezaji hatari uwanjani yule ambaye anashambulia na kukaba at the same time. Khelifini anafanya hiyo shughuli, Fini anakaba lakini pia anashambulia kwa wakati huu.
Kwa wakati mmoja.
Mimi sijawahi kuona Bongo.
Kijana mdogo kabisa.
Sijawahi kuona. Alafu ukimuona kama nyoronyoro hivi, lakini vitu vimo hatari sana.
Mali imo.
Winga na kapteni Bakari Msimu, mdogo kutoka under 20, tough na mbio za kutosha.
Ndio.
Upande mwingine huku nina mtaalamu Makambo. Sijamtaja Mabad na team Beth.
Mabadi.
Na team.
Pacome umemuona lakini huo unayemsemea.
Nimemuona? Nimemuona.
Hujawahi kuona semaji kweli? Na Pacome.
Hanimuona. Ana nini huyo? Anafanya nini?
Asema hujawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Anakaba anashambulia. Pacome huyo.
Jana kuna mtu aliuliza kitu kama hicho. Nikamwambia kwa akili zangu za kibinadamu, bila kushawishiwa na mtu yoyote, sijarogwa, sijapewa kilevi, niko timamu.
Yeyote. Ndio.
Unaniwekea Fini, unaniwekea na Pacome. Asubuhi namchukua Fini, sigeuki nyuma, siangalii pembeni.
Bwana semaji, kitu kinatazamwa na watu wengi ujue hiki.
Ule Fini umemuona?
Pacome umemuona lakini semaji?
Mimi nakuuliza wewe, Fini umemuona?
Nimemuona kaka.
Ukiniuliza hivyo na mimi nakurejea, Fini umemuona Betha?
Ndio kaka.
Umemuona Fini? Mchezaji ambaye anakaba, anashambulia, anajua kupiga pasi, anajua Allahu Akbar, mimi sijawahi kuona.
Sasa nani ajifunze kwa mwenzie?
Pacome ajifunze kwa Fini.
Acha wako style.
Yaani yule Fini anatengeneza, anaweza kaandaa semina kufundisha viungo namna ya kucheza. Yaani wale namba 10 wote Bongo, Fini anakuwa lecture, anaandaa ubao, anawafundisha how to play football.
How to play.
Tunataka tuandae semina, Fini afanye hivyo. Sisi tuna mchezaji yule ni lecture kabisa.
Sasa semaji, hebu ndo umekiwa namba 10 wako hapa top 5 bwana, kuna hapo wewe mweke Faisal, mweke Jean Charles, mweke Fini, sijui kina Pacome, waeke yote. Hebu nipangie list yako. Anaanza nani? 1 to 5.
Namba 10 zangu. Namba 1 Fini, namba 2 Fini, namba 3 Fini, namba 4 Fini, namba 5 Fini, wengine wataendelea.
Bwana unakubaliana na semaji?
Au wengine nipangie wewe.
Bwana mimi sijui unakubaliana na semaji, kama ukubaliani naye tuambie hapo Fini nani kati ya Pacome na Fini nani amuige mwenzie?
Jina lake lote anaitwa Khelfini Amduni. Huyu tunamwandalia semina ya kufundisha hawa viungo namna ya kucheza.
Sawa sawa.
Huyu ni lecture. Sisi pale Tanga tunamuita lecturer.
Lecture, mwalimu wa viungo huyo.
Khelfini Amduni, mwalimu mtaalamu, ana kasheshe. Yaani wanatafuta tumtafutie venue moja awaweke viungo wote wa ligi kuu NBC pale, washambuliaji.
Ndio.
Alafu awa coach, awafundishe namna ya kucheza mpira, how to pass, namna ya kufanya movement. Ana balaa. Alafu na zile nywele zake. Kuna muda anamuona kama Dinho. Yaani
Haya.
balaa, mtoto ana balaa yule. Fini anakuja kama Dinho.
Sawa. Semaji, tumalizie tu, tuambie sasa malengo na mipango ya klabu ikoje?
Tuendelee.
Ligi ndo tayari imeshaanza.
Malengo ni kufanya vizuri kwenye msimu huu 25-26 ligi kuu NBC. Unajua haya mabadiliko ya kiufundi ambayo tunataka kuyafanya, lengo ni kuiweka timu yetu mahali pazuri zaidi. Kwa hiyo viongozi hawana nia yoyote ovu ya kuwaumiza mashabiki wao. Wanachokifanya ni kuwatengenezea burudani, raha kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini pia na nje ya Mkwakwani. Kwa hiyo tunatengeneza timu ambayo tutakuwa na msimu mzuri. Hii michezo mitatu ya ligi kuu imeshatupa picha msimu ni wa aina gani, tunatakiwa tuwe wapi, tufanye nini. Kwa hiyo haya mabadiliko ya kiufundi tunayofanya kwenye bench na mwalimu, tunataka timu yetu iwe pazuri zaidi. Na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na timu nzuri. Msimu 25-26 utakuwa mzuri kwetu. Tunaomba mashabiki wasikate tamaa na timu yao, tuwe pamoja. Tunataka support yao kwa zaidi ya 100%. Kuna raha ambazo zinapatikana Mkwakwani msimu huu, hakuna mahali zitapatikana. Yaani huu msimu kuna mechi zikifika za kucheza Mkwakwani, Ukija kuangalia mechi ya Coast hakuna burudani utakayopata zaidi ya kuwaza Coast. Yaani ukiangalia unavyocheza unasisimka. Yaani zile pass movement watu mimi nikiwaga mazoezini mwili unasisimka, unasikia raha yani.
Sitachi.
Sasa ndio kitu ambacho tunataka tuwape mashabiki zetu kwa 100%.
Wewe.
Kwa hiyo wewe na subra, soon tutatangaza mabadiliko ya benchi la ufundi, kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu utafahamu.
Bwana, mimi nikushukuru sana semaji kwa muda wako.
Shukran sana wewe. Safi. Asante.
Naam, huyo ni semaji la Walinazi, semaji la Wanamangush kutokea kule Coastal Union. Nimeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Tutarajie ujio wa kocha mpya, ni namna gani ambavyo ataweza kuendeleza kurudisha yale makali ya Coastal Union. Mimi sijui msimu utakwenda kuwaje na wala sifahamu msimu utakwenda kumalizikaje. Naitwa Bertha, nyuma kamera yuko Amani Ndimbo.